Wewe nyosheni nyosheni miguu kidogo, kikao kinaendelea. Kauli ya mwisho ya mwenyekiti. Nipo na mchambuzi wa kabumbu hapa Mansa Musa kuzungumza yale ya kimichezo yaliweza kujiri ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara na nje kwa ujumla. Leo tunaenda kumgusia mnyama Simba Sports Club bwana, baada ya kupoteza kwa kichapo cha bao 2-1 dhidi ya Stade Malien kule ndani ya Mali. Leo bwana tukutana mchambuzi Mansa Musa anaenda kutudadavuzia za kimichezo. Bwana Mansa, kwema?
Safi kabisa.
Harakati zinaendaje?
Mungu anasaidia.
Naona anazidi kuwa na jezi ya Man U.
Kama kawaida yangu.
Na unaona ndo timu chama la wana.
Man U tumeshinda juzi.
Okay. Bwana, sisi tuachane na kimataifa kidogo huko, twende hapa barani Afrika. Simba Sports Club amepoteza bao 2-1 dhidi ya Stade Malien. Mchezo ulionaje kwanza kwa upande wako?
Kwanza mchezo ulikuwa mzuri sana. Simba alicheza vizuri sana. Kwa wastani alitengeneza takriban nafasi 8 Simba katika takwimu, huku akiongoza kwa ball possession kwa asilimia 62. Kwa hiyo tafsiri yake kwamba mchezo Simba aliumiliki kwa asilimia kubwa sana. Lakini ni changamoto tu ambazo wachezaji walishindwa kuzitumia zile nafasi au kuzibadilisha nafasi kwa magoli.
Magoli. Wakufanya kupoteza. Bwana, kuna kauli zimekuwa zikizuka bwana. Kocha kamkataa Kagoma, hatumuoni akicheza.
Sawa.
Kocha kamkataa Semfuko.
Kwanza mfumo anaotumia mwalimu Pantev ni mfumo ambao haumuofi Kagoma kucheza katika eneo lile ambalo anacheza, kwa sababu mwalimu anacheza na back 3. Back 3 tafsiri yake ni kwamba kiungo wa katikati au holding midfielder lazima ataanza kucheza kutoka eneo la chini, ambapo Kagoma sio mzuri sana kuanzisha mashambulizi kutoka chini. Kagoma nimekuwa ni mchezaji ambaye ana uwezo kuupola mpira akatafuta mtu wa kumpa afu akabaki kwenye eneo lake kufanya la kukaba. Tofauti na Nabi Kamara ambaye sasa hivi ndo anaanza kwenye eneo ambalo anacheza Kagoma. Nabi kama ana uwezo wa kuchukua mashambulizi kuanzia chini na kuyapeleka juu. Mimi nadhani ni mfumo, sio kwamba kocha amemtema, hapana.
Kwa mfumo umemtema Kagoma.
Mfumo ndo umemtema Kagoma, lakini ni kweli wote wana uchezaji ambao wanafanana.
Semfuko naye. Okay.
Kagoma na Semfuko wana uchezaji ambao au tofautiani sana. Japo uwezo wa Semfuko kidogo, yeye ana uwezo wa kukimbia katika eneo kubwa tofauti na Kagoma. Kagoma hawezi kukimbia kwenye eneo kubwa. Kagoma anacheza kwenye eneo dogo alilojitengea, anatekeleza majukumu yake basi. Kwa hivyo mfumo huu wa back 3 ndio mfumo ambao unamtema Kagoma.
Okay bwana, kwa tunaendelea kusema kwamba mbinu zimemtema Kagoma, mbinu zimemtema Semfuko. Simba baada ya kutua Dar es Salaam jana usiku, wana kibarua kigumu dhidi ya Azam FC. Unaona
Simba wanaanza tarehe 4 wanaanza kucheza na Mbeya City pale Meja Jenerali Isamuhyo.
Simba wakiwa nyumbani.
Wakiwa nyumbani wanacheza na Mbeya City anahesabika akiwa yupo nyumbani.
Yupo nyumbani Mbeya City.
Anatumia uwanja
Anatumia uwanja wa Simba wa nyumbani kama uwanja wake nyumbani ile.
wa Meja Jenerali Isamuhyo. Alafu mechi inayofuata itakuwa ni mechi ya Simba na Azam, itakuwa tarehe 7.
Okay, Simba na Azam tarehe 7, tarehe 4 Simba na Mbeya City. Unaonaje michezo yote miwili bwana kwa Simba Sports Club wanatoboa kwa jinsi ulivyoona mfumo anaotumia kocha kule na anaoendelea ndani ya uongozi wa Simba Sports Club?
Kuna uwezekano kwa sababu mpira ni mchezo wa matokeo, lakini tukiangalia kwamba status ya Mbeya City mpaka sasa Mbeya City amecheza michezo 9. Lakini katika michezo 9 ameshinda michezo miwili pekee.
Ndani ya michezo 9.
Ndani ya michezo 9. Ametoa sare michezo miwili, amefungwa michezo 5. Simba yeye amecheza michezo mitatu pekee mpaka sasa. Anamevuna alama 9, yuko nafasi ya 10. Kwa hivyo ukimtazama ipo nafasi ya 7 kama ukimtazama Simba amecheza michezo mitatu, ameshinda yote.
Yote.
Kwa hivyo ukiangalia Simba ana uwezekano mkubwa sana wa kushinda, licha ya kwamba ametoka mashindano ya klabu bingwa ambayo ametumia nguvu nyingi sana kule, lakini bado ana uwezekano wa kushinda kwa sababu Mbeya City sio pia mpinzani mwepesi.
Wanasema kile ushindi wake unagugumia gugumia ukiangalia wale waliopata dhidi ya JKT.
Ni kweli ushindi unatengenezwa na mfumo wa mwalimu. Tukiangalia JKT sio timu ya kubeza. Pia wao walikuja wamejipanga vizuri na walionyesha ushindani wa hali ya juu kabisa, lakini mwalimu aligundua ni mbinu gani naweza nikawashinda JKT. Ndio maana alipofanya sub transformation ya sub yake ilienda kuzaa matokeo. Kwa hiyo naamini kabisa Simba wana wachezaji wazuri, wana quality players ambao wanaweza wakaamua matokeo ya mchezo ule na wakapata matokeo mazuri zaidi, kwa sababu mwendelezo wa ushindi wao ni mzuri. Wameshinda mechi tatu zote walizocheza za ligi kuu.
Okay. Kwa hiyo unaona Simba wanaenda kupata matokeo dhidi ya Mbeya City.
Mbeya City.
Simba na Azam, kabla hatujafika mchezo, kocha Florent Ibenge ametoka akiwa na rekodi kubwa zaidi barani Afrika. Hasa kule timu ya Al Hilal Omdurman. Amekuja na CV kubwa.
Azam sasa kama wanaenda kudogodesha ile CV yake, wamepoteza michezo miwili ya club ya shirikisho, pia wanakuja ndani ya ligi kuu.
Kwanza nikiwatazama Azam, Azam kuposesi mpira kwa sasa hivi, Azam anauposesi mpira huenda kuliko timu yoyote kwa nchi yetu hapa ya Tanzania. Kama ulimtazama Azam wakati anacheza na Wydad, si ndio? Azam aliumiliki mchezo kwa takriban asilimia kama 61. Lakini Wydad walikubali kukaa nyuma ya mpira, baadaye Azam walifungwa na Wydad kwa goli la Sufiani Amrabat. Sawa? Lakini nikiwatazama Azam si wapinzani wepesi kwa Simba Sports Club. Sawa? Azam ni wapinzani wagumu. Wa head to head ya Azam mechi zilizopita ni mechi 8. Akiwa Simba ameshinda michezo sita, alafu Azam ameshinda michezo miwili kwa Simba. Kwa hivyo si mpinzani mdogo sana, ni mpinzani mkubwa ambao anaweza kwenda kutoa ushindani. Ukiangalia na quality players, wapo kina Faisal pale, wapo kina Yoro Diaby, kuna Yeison Fuentes Mendoza wapo pale. Ni wachezaji wazuri sana.
Kwa hiyo unaona Azam sasa akikutana na mnyama Simba Sports Club, pata shika nguo kuchanika huku Faisal, sasa Simba sio tunamweka nani kule?
Simba wachezaji wako wengi
Ambaye ataweza kucompete na kiwango cha Feitoto, Faila Sofi.
Kiukweli Faisal Salum ni mchezaji mzuri, hatuwezi kubeza kiwango chake. Lakini pia Simba wana wachezaji ambao wanaweza wakatoa ushindani sawa sawa na ule ule aliotoa Faisal Salum. Kwa hiyo eneo lile litakuwa ni gumu sana.
Okay. Kwa hiyo tunaweza tukamwona mnyama tunampa karakta kwamba anaweza akashinda katika game.
Kushinda anaweza akashinda kama ataenda akimheshimu mpinzani, kwa sababu Azam sio timu ya kubeza. Tumeona msimu jana Azam amechukua point 3 kwa Young African. Kimasiara masiara, lakini watu walikuwa hawamdhani vile. Kwa hivyo mpira ni mchezo ambao una matokeo matatu, na tukimwangalia kocha Ibenge ni kocha mwenye uzoefu na ana CV kubwa sana.
Okay. Basi nikushukuru sana.
Asante sana.